Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Serikali ya kaunti ya Mombasa inapanga kujenga viwanja vipya kama njia ya kuimarisha michezo na kuwapa vijana nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesema kaunti hiyo pia inalenga kunufaika na mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika katika mchezo wa kandanda AFCON yatakayofanyika mwaka ujao.
Kwa sababu tuko na AFCON itakayokuja, ni lazima tuwe na viwanja vingine. When we invest, ni lazima tuwe na viwanja vingine ambapo kwamba zile timu zitaweza kufanya training na matayarisho kabla. Lakini kando na hivyo, viwanja vikimalizika vitatumika na timu zetu pale pale, na ndio sababu pale palikuwa zamani pakiitwa Ziwani. Tulitatua tatizo la ziwa, lakini sasa tunataka vijana pia waweze kucheza mpira, kuwe na stadium pale pale katika Ziwani.
Nassir ameongeza kwamba atashirikiana na mashirika na kampuni mbalimbali zilizopo katika kaunti ya Mombasa kukuza vipaji vya vijana katika michezo tofauti. Aidha, Gavana Nassir ameahidi kununua mabasi kwa ajili ya timu za michezo za Mombasa, huku akilitaka bunge la kaunti kupitisha hoja ya ununuzi wa mabasi hayo kabla ya muhula wa sasa wa serikali kukamilika.
Kwa hivyo bila kuangalia mambo ya supplementary, muwakumbushe hawa kwa gavana aliweka ahadi kununua mabasi za timu. Then the next thing that we need to do now is how do we plan management of those buses, kwa sababu itakuwa ni jambo la aibu tununue mabasi baada ya wiki 3 zimekaa juu ya mawe, sio?
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.